Nataka nikwambie, wewe ni mtoto wa kiume, jikaze. Mama hatuko naye.
Dokta, unamaanisha mamangu amefariki?
Ndiyo, jikaze. Wewe ni mtoto wa kiume.
Najua una maumivu makubwa sana, lakini naomba nikuahidi kwamba nitakurejeshea furaha kubwa zaidi ya ile aliyokuwa anakupa mpenzi wako.
Zai hakuwa mpenzi wangu.
Kivipi?
Zai alikuwa ni mdogo wangu kipenzi. Vipi hali ya mwanangu? Mbona umekaa hapa?
Mama yuko dini.
Na wewe mbona bado uko hapa?
Daktari kaniambia nisubiri hapa.
Daktari amekwambia usubiri hapa.
Ndio.
Amelazwa chumba gani? Hiki hapa.
Ndio.
Sawa.
Nataka nikwambie, wewe ni mtoto wa kiume, jikaze. Mama hatuko naye.
Dokta, unamaanisha mamangu amefariki?
Ndiyo, jikaze. Wewe ni mtoto wa kiume.
Hapa ndo nyumbani kwetu. Mdogo wangu, karibu sana.
Mm.
Hapa ndio anapokaa kakako.
Nyumba kubwa.
Na sasa hapa niko peke yangu. Na unapoona jumba lote niko peke yangu.
Yaani shoga yangu, unaangalia kote kule. Mwisho siku yule mwanaume tena kaja na mwanamke mwingine kweli? Makubwa tena haya jamani.
Sasa tuachane na hayo. Mimi mwenzio nina ubuyu. Lakini huo ubuyu sijui ni wa kusikitisha.
Yaani wewe unakosaga ubuyu sasa. Kwa hiyo nikae kihuzuni sasa.
Sijasema ukae kihuzuni, ila nimesema tu. Sawa. Bwana wewe. Nimekutana na Mabula. Yuko na mwanamke. Lakini kwa nilivyowaona wale wawili ni wapenzi. Tena inavyosemekana huyo mwanamke katoka naye huko kijijini.
Mabula wangu huyu huyu au kuna Mabula mwingine hapa?
Sasa wewe, kuna Mabula wangapi hapa mtaani? Si huyo mmoja tu. Na mimi ndo ninayemzungumzia hapa.
Hivi unatana mimi? Are you serious?
Tangu lini mimi nikana utani na wewe?
Yaani hivi Mabula kweli wakuniacha mimi hapa jinsi nilivyo, akaenda kuchukua mwanamke kijijini?
Sasa wewe Ashura, kwani wewe ulishai kumwambia Mabula kama unampenda labda au ulishai kumwambia?
So, yule sio mtoto mdogo. Hivi ninavyofi mtu anakuona unatokea huku, unatembea mwendo wa kawaida, ukifika karibu yake unatingisha matako. Kwa akili yake mtoto wa kiume anategemea nini? Nahangaika kila nikikaa Mabula hiki Mabula kile. Kwa hiyo nifanyeje? Kwa hiyo unacheka. Afu acha habari za kijinga.
Subiri kwanza.
Hebu niache bwana. Wewe umeniita hapo nisimbie habari kama hizo afu ukimaliza ucheke. Afu wewe nenda wale.
Nisikilize Ashura, nielewe basi.
Niache niende kwanza, sina kazi.
Mbona tunamuuliza twende bana. Mtu anachosha kuna joto pia. Unaona mkutano kwambia hamna joto basi unisulubu hivi. Wewe unajua mama amekudekeza sana.
Sasa usipodeka huko nitadeka kwa nini?
Jamaa. Ah. Sasa hivi
Kuna mpumbavu mmoja ametoka kijijini, ameingia mjini, anataka kujifanya kama yeye ndio mwenye mji. Yaani ananiumiza akili sio kawaida. Sehemu niliyopenda mimi, yeye ndio kaja kupendwa yeye. Hii kitu inaniumiza akili sana. Kiufupi, sihitaji kumuona tena hapa duniani.
Hilo limeisha. Kazi yako ni rahisi sana, halafu ni kazi ndogo sana kabisa.
Kweli?
Yaani sawa na kumchinja kuku aliyeko ndani ya banda langu.
Yaani nilitegemea kwamba utaanza kuniambia oh, sio subiri tukae tufanyeje. Da, asante.
Haya, karibu.
Haya bwana shogangu, sema ulichokisema ni kwamba kweli. Nilipotoka hapa na hasira zangu, yaani hivi pu hawa hapa, si nikakutana nao mwenzangu Mabula na huyo mwanamke wake, Wanavyobebishana huko njiani. Wanajikuta wana maaba wale, yani wanajikuta wao ndio njiwa sasa. Mtaa mzima nakwambia kama Wahindi, mara hivi mara hivi. Nimewaangalia. Nikasema nyie, dawa yenu ipo jikoni na chumba.
We, kama nawaona. Lakini si nilikwambia mimi. Yaani wana mapenzi moto moto mpaka wanakera.
Yaani wanachefuaje? Ila nakwambia hivi, nitakachowafanya dunia nzima itasimulia.
Sasa Ashura, utafanya nini wakati ushachelewa?
Ah, mwanangu naona tumekaa maskani tumepoa kinyonge sana.
Wewe acha tu mwanangu, wanangu wanetu wote wametukataa.
Sema acha tukatae. Mwanangu hapa kuna dili hapa. Dili lenyewe mwanangu. Hapo unamuona mtoto wa kike? Mtoto wa kike mwanangu atakiwa alale. Yaani mtoto wa kike atakiwa alale. Aache kutembea juu ya mchanga, tumweke chini ya mchanga huko.
Ah, kwa aende down over.
Mtoto wa kike atakuwa ende down. Ili mwanangu dili, ili dili tukilipiga tunakuwa wanyamwezi chapu yani dakika o.
Dili yenyewe kwanza uhakika, tusije tukaenda jela ujue. Mimi babu, mimi hela sina nikwambie. Mimi hata wewe mimi nakuua. Mimi hela sina.
Mwanangu ni uemie tena?
Ah, bwana wewe kama uhakika hilo dili.
Oya mwanangu ili dili uhakika.
Na mwenzio kashakuwahi pia.
Shu mimi nikose cha kufanya. Kwani aliyekwambia kutangulia ndo kufika nani? Yaani wewe subiri tu, dawa yako motoni na chemka.
Sawa. Mimi yangu macho na masikio.
Ah, shoga yangu nitoleage basi hata chai ninywe jamani. Ah, we mkavu wewe.
Yaani utoke huko asubuhi asubuhi unataka kunywa chai hapa.
Wewe sasa hivi sio asubuhi. Wewe utakuwa umeamka sasa hivi. Lete chai tunywe.
Chai mchana.
Kumbe saa ngapi sasa kama?
Wewe sema labda gari na usichelewa chakula kitambo.
Nite bwana hata chai nipoze kwa mwenzio leo, yani nasikia mpaka yani si. Unajua ukiwa unataka kuongea maneno haya hayakutoki. Yaani nilipokutana nao hivi nikasema sijui niwapige mawe, sijui niwatukane basi. Sawa tu.
Uwe kama nani? Utakuwa kama nani unajua? Miao. Akawa kila kitu moyoni. Unaenda kama hivyo. Acha kustakia.
Ndugu yangu, mimi na mambo yangu mengi nilikuwa sijafanya nyumbani, maana leo nakwambia naenda narudi. Yaani kama si nimekuja kusaini wapi? Mimi naondoka zangu bwana.
Yaani ile dili limenyooka hivi.
Hela ipo.
Hela ipo.
Shilingi ngapi hela yenyewe?
Ah, mzigo wa kutosha.
Wewe baba usije kanichomesha ujue.
Ah, sikiliza mwanangu.
Mimi sitaki kwenda kwenye wapala baba.
We mcheki vizuri, we mcheki vizuri kwanza. We mcheki vizuri. Unanywa pala vipi sasa? Unanywa pala afu inakuwa kuaje mwanangu? We angalia mtoto mwenyewe huyo mchumba tu huyo mwanangu kutuna kamata unakinja chapu.
Ah. Huyu nani tena huyu? Huyu nani? Huyu mwingine nani?
Huyu kaka yake tu boya boya mmoja tu.
Ah, oa so mjeda huyu.
Mjeda wapi mwanangu? Hata utishika na kidari cha sambusa hicho.
Hemu mzumu kwanza huyu jamaa.
Mwanangu huyo hapo huyo. Hebu muangalie.
Ah, basi basi achana naye.
We mcheki vizuri. Ah.
Ah.
Wewe tunze tukamalize dili hili babu.
Basi fresh.
Fresh hapo.
Fresh.
Kwa hapo dili uhakika mwanangu.
Uhakika.
Dili imekaa, tumeiweka maskani imekaa, tumeipangilia.
Uhakika poa.
Yaani tunaenda kuvunjia mbele huko.
Poa imeisha.
Alafu tunapoa ya kishikaji. Sasa mwanangu uhakika kweli?
Imeisha hiyo baba.
Ah babu. Uhakika serious tunaua.
Ah, unanipigia kelele basi sogea. Oa, we andaa issue hiyo ndio tukapigia. Mimi sina hela bana.
Hii issue ipo, yani issue muda wote.
Mimi sina hela babu, wasema kelele tena nini imeisha hiyo.
Baridi kwa lini sasa tunapiga dili yenyewe?
Sasa dili imekuja na mimi.
Ah, sasa ndio maana mimi nikakuuliza wewe uhakika.
Ah, mimi nakusikiliza wewe.
Ah, basi baridi. Hiyo imeisha hiyo.
Haya, twende kazi.
Wewe umezoea. Zoea kabisa bwana. Tokea nimeanguka ujue. Hiyo ilikuwa siku zangu za kuanguka kule.
Yaani mimi hata kusimama.
Unaogopa? Sasa bibi mimi nataka ona beba maji.
Kweli, mbona mikono imekauka kwa sababu ya kutamani.
Mdogo wangu tatizo lako unabeba. Yaani wewe mama akudekeza mtu. Yaani kiasi kwamba hata vikali vidogo vidogo unaona kama mtu anatumia nguvu mno. Kwa mfano sasa hivi nakujazia.
Unapeleka.
Napeleka mimi tena.
Eh. Sasa hivi. Ah, bana, jirani yetu bwana. Anakaa mtaa wa pili hapo.
Maisha
Huwezi kujua alikotoka huko. Ah.
Amevurugwa na maisha.
Eh. Hata ndo moja upeleke.
Hamna
Yaani wewe unachoweza ni kunipikia. Basi.
ile duka limetoka.
Havijai. Sasa kujaza ile. Wewe wewe. Hapo nataka nijaze pipa wewe.
Basi peleka.
Mama basi peleka hiyo. Asijaze. Peleka hivyo. Ah, dadangu wewe unadeka. Ah, si hivyo inaenda jamani. Eh. Jamani. Kazi ninayo. Ah, nimeshamaliza.
Kaka bora kila siku kuingia machozi.
Ah?
Maana masuala ya kupika.
Ndugu yangu wewe.
Hamna, mara moja moja sio mbaya. Sio maana kama hivi
Wangu acha uvivu, utaolewa. Yaani mimi nakwambia kila siku. Yaani wewe unachokiweza hapo labda ni kuninawisha. Najua soda huwezi kufungua.
ndio.
Eh. Mm. Hatari. Eh. Ah. Bismillah. Nini?
Ndio.
Ah.
Kwa hivyo ndio ushamaliza.
Nini?
Sawa.
Eh, tule bana, mimi na njaa bana.
Na hiyo dua yako
Mm. Ndio nataka tupige ile nyingine. Mm. Ah, jamaa mbona umetupunja chips? Mm?
nataka weke.
Mm.
Sema
Wote nikondesha. Biashara yako kondesha chips kila siku.
sasa kama hivyo enjoy.
Kuna kuenjoy hapa. Hapa unaenjoy kwa muda lakini njaa inarudi pale pale.
Mimi masuala ya kupika siwezi. Au tutafute msichana msichana.
We, msichana?
Mzigo umekamilika kama nilivyokuambia, hiyo ni kwa ajili ya mwanzo tu. Ukishamaliza mimi namalizia.
Sawa madam. Wewe usijali.
Ila sasa usiniweke, maana wale watu nikiwaona mimi napata kichefuchefu.
Tukio lako linakuisha ndani ya masaa 24. Lakini kuna jambo nataka nikuulize. Vipi kuhusu usalama wangu mimi baada ya tukio?
Mimi si nitakuwa nishakupa pesa. Yaani kazi ikishaisha, wewe unaenda chimbo. Unanielewa? Unaenda sehemu unatulia, alafu maaskari wakichunguza, wakipoa, mimi nakupigia simu unarudi town.
Ah, ni sawa. Ila ni vipi kama upelelezi utachukua muda kidogo na mimi nikawa nimeishiwa pesa na niko chimbo kule?
Sasa hilo sio la kuuliza. Kuongezea mzigo. Yaani uhakika wako wewe upo kwangu mimi. Unanielewa vizuri? Ukienda sehemu mimi nakutumia pesa na mauaji yenyewe nafikiri hata ni ya mtu na nini, mauaji yenyewe nafikiri ni ya mtu wa maana sasa. Mtu mwenyewe yule. Wewe unafikiri maaskari watakaa kukagua ile kesi ya yule mtu mwaka mzima? Wiki moja tu watu wamefunga mdomo basi wanarudi town.
Basi usijali.
Hilo swala niachie mimi. Pesa ipo, mtakaa sehemu, mtatulia, mtachill, mambo yakikaa vizuri mnarudi town.
Basi poa madam.
Hapo.
Nimekuelewa.
Ila fanya hivyo basi, yaani usimweke sana maana kila nikikutana nao nasikia kichefuchefu sana.
Yaani usijali, yani hapo ushamaliza.
Wewe sikilizia tu hapo saa 24 Jumamosi nenda msibani. Poa. Cheki wanangu kule.
Kwa hela gani tunamlipa?
Basi.
Mdogo wangu wewe. Ah? Haya. Ah. Sasa yes, ndio na chips nataka pilipili.
Subiri na wewe, kesho nikipika chakula nakuwekea pilipili.
Si mpaka niseme niweke.
Nikuwekee tena nakuwekea pilipili kati.
Hapo ndio nitaamini kwamba dada unipendi.
Toka nimekuja hapa hujawahi kunitembelea sehemu yoyote. Yaani nimekaa tu nyumbani. Kweli.
Ah, dadangu wewe bwana zungula hivyo. Unazungula hivyo mtaani.
Kuzura vile tena njia nje ya hadi nimetoka. Sio
Nataka ujue mitaa.
ndio.
Sasa hamna shida. Nitakutoa. Nakupeleka ujue mitaa. Na pale huko mbele kuna mnada. Ujue na sehemu ya mnada ilipo. Kwa kuna mnada, pembeni kuna kituo cha polisi, takupeleka na pale kituo cha polisi.
Kituo cha polisi, kituo cha polisi kazi gani?
Si ukajua kilipo? Dadangu, kuna leo na kesho. Unaweza ukasikia kaka hapo nimeshikiliwa pale kituo cha polisi. Ndio utaanza iko sehemu gani kituo cha polisi? Lakini ukijua ukisikia niko kituo cha polisi, unachukua boda na kuja. Kama mtu unawekea dhamana ndio hapo.
Wewe mwalimu.
Wala wote wanakamata wahalifu.
Basi tu tamaliza vitu zote.
Ah, wewe kula tu, mimi nakula tu kwa sababu imebidi.
Wala kutesa.
Hilo uliongea hapo lishikilie, unanitesa. Unanitesa kweli kweli. Mimi nitafanyaje? Na umegoma kupika?
Ah, mara moja moja sio mbaya.
Ah? Haya poa. Yangu ndo kama nilivyokuambia. Yaani nashindwa kumuelewa mdogo wangu huyu, sijui ana tatizo gani. Yaani amekuwa ni mtu ambaye ana mahasira hasira, yaani hata nikikutana naye nikimsalimia haitiki. Sana sana tu nitambulia masonyo. Sasa kitu ambacho nikawa najiuliza hivi, kwani mimi nimeikosea nini hii familia mpaka mdogo wangu anichukie kiasi kile?
Kwa kweli Bwana Mabula,
Naam.
katika familia hii wewe hujawahi kuikwaza hata siku moja wala kuiuzi. Ila nitajaribu kuongea nayo ili nijue yeye ana tatizo gani mpaka kuweza kushindwa kuongea na wewe wakati wewe huna matatizo na familia hii hata mara moja.
Mimi nimekuelewa mzee. Manake naelewa kipindi cha nyuma mimi na yeye tulikuwa tunaongea vizuri tu, tunacheka, tunafurahi, lakini ghafla tu hizi siku mbili tatu naona ndo amebadilika.
Itabidi mimi nikae naye, nitaongea naye ili mradi nijue tatizo lake nini kwa kweli.
Sawa sawa mzee wangu.
Ila na wewe yule ni kijana mwenzio.
Ndio.
Inabidi umtafute ili muweze kukaa kwanza kuyazungumza.
Basi hamna shida mzee wangu, maana mimi nilikuja hapa ili kujua kuna tatizo gani labda mimi nilikosea hii familia. Lakini kama umesema hakuna chochote ambacho mimi nimeharibu, basi tunaashumu tu hiyo ni shida yake tu ambayo yuko naye.
Hakuna tatizo.
Basi mimi nitamtafuta, tutazungumza, niambie wapi nimemkwaza, tuone namna ya kumaliza.
Hilo litakuwa bora sana.
Basi mimi nikushukuru mzee wangu, nikuache. Nikutakie siku njema.
Haya, karibu sana.
Haya, asante sana. Haya, asante.
Na wewe pia.
Nondo.
Hello madam.
Hivi kwa nini unaleta mambo ya ajabu?
Nipo huku ndo nawatafuta huku maeneo ya mnadani.
Wewe usiniambie ikifika Ijumaa watu sitowaona tena. Sasa inakuwaje nakutana nao mara kumi kumi hapa? Hivi unajua nakereka kiasi gani nikiwaona?
Sio hivyo madam. Mimi nipo huku nawatafuta huku, nimetoka huku nilikuwa nakimbizana nao.
Acha habari za kipumbavu bwana, hela ushapokea afu unaongea vitu gani?
Asa sikia madam. Wewe fanya hivi tukutane kijiweni.
Yaani nimekwambia hivi, ndio wameshuka kwenye bodaboda sasa hivi. Naomba nisiwaone tena siku ya leo tafadhali.
Nimewaona na mimi nimewaona wamepanda boda.
Yaani mko site mmerelax. Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi sio fala. Unanielewa vizuri? Tukutane wapi?
Sasa hivi tukutane maskani sasa hivi. Ah.
Sasa ndo nini? Ndio upumbavu gani nimefanya? Hivi wale watu mpaka sasa hivi mimi ni wa kuwaona wale wako wanapita tu na furaha kweli? Umeniahidi nini na unafanya nini? Kwa hiyo mmenikalia kimya dharau au?
Sasa sister, wewe ulitaka tu mbele za watu au?
Sasa unaongea nini? Hivi mna maneno tu, kazi kujisifia tu afu hamna chochote mnachokifanya.
Ah, sikia madam. Wewe tula mshindo. Wewe tula mshindo afu mimi nakusebenzea kazi yako mbona safi tu. Afu idili tunaongea mimi na wewe. Sio unapokuja maskani utatantalila nyingi. Unanijazia ile nzi kibao.
Kwa hiyo baada ya kupokea advance ndio huelewi chochote, si ndio?
Unajua madam iko hivi. Ngoja nikuchane. Kulikuwa kuna mwanangu Taki yule, niko namtegemea sana. Yule ni moja ya crew yangu mimi. Umeona? Sasa yule mwanangu kapata hitilafu kidogo mguuni ndio umezingua. Kwa hiyo pale ndo naona kazi yako imechelewa. Lakini hakuna kichwa haribika. Afu niamini mimi ndo nondo anondo. Sijai kushindwa. Au sio? Yaani nakuhakikishia leo haiishi. Unasikia msiba. Afu mwenyewe hutoamini yani.
Hivi. Kwa hiyo hii kazi unamshirikisha yule Taki. Sasa yule ana nini yule? Yule ana nini cha maana? Hata mwenyewe sina mzidi ujasiri. Sikia nikwambie kitu kimoja. Nisikilize. Kama mtaweza kufanya kazi fanyeni. Kama hauwezi rudisha advance kazi nitafanya mwenyewe. Unanielewa? Nyie watu wawili hamwezi kumshinda yule mtoto wa kike bwana. Huo ni uzembe.
Ah, huo sijali madam, kwa sababu mimi nimekuhakikishia leo. Yaani leo mimi na mapema tu mpaka kesho unasikia msiba.
Nimechoka kusikia maneno, nahitaji vitendo.
Sijali madam. Sema mwanangu umemwonaje?
Wewe nipo zangu pale nafanya mambo yangu yanatokea tokea huko. Yeye kama una rahisi si ya uwe mwenyewe basi.
Sema hata hivyo yake piga ujue.
Kwa hiyo mangu hela umekula nyingi afu sio unipigia bukujio bukujio.
Ah, hamna, sio bukujeo. Sio unajua nini? Ngoja tumalize mchongo. Tumalize mchongo ili tuachane naye. Au sio?
Baridi.
Baridi mwanangu, kaza kaza kula.
Shu. Wewe Shura. Jamani. Makubwa. Kulikoni?
Njoo sasa. Sasa unanikalia mbali hivyo kama na corona kitu gani? Njoo.
Ah, sawa. Vipi? Kwani una tatizo?
Siko sawa, yani nimevurugwa, kichwa changu kiko sawa.
Yaani kama umevurugwa, umevurugwa vibaya sana. Yaani mpaka leo unanipita?
Sijakuona, jua lenyewe kali. Si unajua jua linawaka sana rafiki yangu.
Au ndo Mabula kakuchanganya?
Achana na hiyo kenge, mimi hata sipo huko kabisa. Vipi? Una mpya?
Ah, sina mpya, mimi nilikuwa tu nataka nikusalimia maana nimeona unanipita tu.
Basi poa rafiki yangu. Ngoja niende, ninawahi.
Mshikaji wangu.
Fresh.
Mwanangu le unapoa na hivi msimu wa maembe basi da. Najituliza sana.
Leo sikupi.
Da, nipi tena mwanangu, mti nauona sasa, singetaka sina kwea juu tu hapo chapu.
Haya.
Ha? Unaona nikataa.
Kwea.
Oa. Madamu.
Anasemaje dadako?
Za saizi?
Safi vipi?
Vipi, uko sawa?
Kwani vipi?
Sijakuzoea hivyo.
Niko poa.
Okay.
Mwanangu, hapa madamu anakwambiaje? Naona mmeshindwa kazi. Watu bado nawaona tu dukani.
Sasa unajua dada yako anaona hii kazi rahisi sana. Umeona? Sasa kama angeona rahisi angefanya mwenyewe. Yeye katuletea sisi, mwache atuachie sisi. Sisi ndo alitugia kazi.
Sasa mwanangu hapa tunamjibuje yani?
Ah, mwambie tunamrudishia hela yake bwana.
Mrudishie hela yake? Kivipi sasa hela ikishatoka mwanangu hairudi. Yaani tumekaa maskani hapa tumepigwa dola imeingia advance after tunarudisha vipi sasa tunarudisha rudishaje?
Sema kweli. Sasa hapo tunafanyaje sasa?
Hapo mimi naona cha msingi hicho ulichoongea hiyo point sana hiyo. Tumwambie kazi atuachie sisi, atuachie sisi tutaimaliza.
Basi mwambie hela irudi.
Hela irudi, kazi atuachie sisi, au sio? Baridi mwanangu hapo.